Those things are giving a mark in your life and your generation. Some of the things you're doing today, the price you're paying today as a result of serving God will not just end with you. It's going to end with your generation. Bwana Yesu asifiwe. Si kama unanielewa. Nasema hivi. Kuna vitu unafanya leo, kuna kazi, kuna jukumu, kuna kitendo unafanya kwa Mungu saa hii ambao labda wewe hautaona matokeo yake saa hii, lakini matokeo hayo utaona kwa kizazi chako. Kizazi chako. The price you are paying today. Some of you are paying the price and you are asking yourself, nitateseka hivi mpaka lini? Mungu, nimekutumikia sioni matokeo. Leave that to God. Leave that to God. Maybe, who knows? You might be paying that price for your daughter or your son or your grandson, granddaughter, your generation. Ndio watakuja kupata kuvuna mavuno ya kazi yako. Tumikia Mwenyezi Mungu. Wapendwa, tujifunze kumtumikia Mungu. Waliohusika kununua hizi viti, Mungu awabariki sana. Waliohusika, yeyote aliyehusika hapa, nimefurahi kuziona. Hazikukuwa the last time I was here.